Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kupambaukiwa katika siku ambayo kihakika ndio siku tukufu kati ya masiku yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafadhilisha katika ulimwengu kama huu. Tukitambua hili, ni mengi tumeelezwa alhamdulillah kuhusiana faida ya mja kufunga siku kama hii ili kupata maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hadithi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza kuwa mwenye kufunga siku hii ya Arafa, kwa wale ambao hawako hija, mwenye kufunga siku kama hii hughufiriwa madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale watakaosamehewa madhambi yao na miongoni mwa wale ambao wataepushwa na moto wa Jahannam. Ama ndugu zetu siku ya leo walioko hija watakuwa ni wenye kuelekea katika makawanda ya Arafat kutoka Mina. Baada ya kusali fajiri Mina, watakuwa ni wenye kuelekea katika makawanda ya Arafat. Wakiwasili katika makawanda ya Arafat, watakuwa ni wenye kuswali adhuhuri na asri wakichanganya na wakifupisha. Wataendelea kukaa Arafa mpaka wakati wa maghrib. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikithirisha sana sana dua katika maeneo haya Arafat na kuleta dhikrullah, kama tulivyokumbushwa katika maneno ambayo Mtume alayhi salatu wassalam asema kuwa ni dua ambao njema, ambao bora zaidi yeye na waliotangulia katika mitume walikuwa wakiisoma ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo watakuwa ni wenye kukariri dua kama hii na zingine, na mtu kuomba kwa Mwenyezi Mungu na kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kuomba maghfira na kuomba kila aina ya dua kwa nafsi yake na kwa waumini wote kwa jumla. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akionekana zaidi akizidisha maombi yake na dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa asri mpaka maghrib. Alikuwa akizidisha zaidi katika kuleta dua wakati huu katika siku hii ya Arafa. Arafa itamalizika pale itakapoingia maghrib, lakini mahujaji hawatosali maghrib pale katika makawanda ya Arafat, bali watasali maghrib na isha wakichanganya na kufupisha watakapofika Muzdalifa. Kwa hiyo mahujaji wataondoka baada ya maghrib wataelekea Muzdalifa, na insha Allah wakifika Muzdalifa ndio watasali maghrib na isha kwa kuchanganya na kwa kupunguza. Na pia katika amali watakazofanya kule, moja ni kukusanya vile vijiwe vya kurusha ama vya kuachilia katika jamarat. Watakusanya vijiwe vile kama watakuwa labda hawakupewa na wale wasimamizi wao. Na imesuniwa wakiwa Muzdalifa wawe ni wenye kulala. Ushafika Muzdalifa pale, baada ya ushakusanya vijiwe, ushasali maghrib na isha, basi utakuwa unatakaniwa ulale wakati kama ule. Watalala mpaka alfajiri, kisha insha Allah baada ya salatu alfajiri kukipambauka watakuwa ni wenye kuelekea kwenda Jamarat. Na hapa Kuna ruhusa kwa wanawake na watu wazima waweza kuondoka Muzdalifa kuelekea Jamarat wakati wa usiku, baada ya saa 6 za usiku waweza, iko ruhusa kwa wale watu wazima na wanawake ambao kwa wao itakuwa ni tabu kuondoka time ya fajiri na itakuwa ni uzito kwao, wanao ruhusa ya kuondoka kabla ya alfajiri. Ama kwa wengine watabaki wakilala, watamka fajiri wasali, kisha baada ya kupambauka watakuwa ni wenye kuelekea kwenda Jamarat, na hapo itakuwa sasa imefika siku ya 10. Na siku kama hiyo, siku ya 10 ndio watakwenda katika Jamarat. Na Jamarat ziko tatu kama tunavyofahamu, lakini kwa siku kama hii ya 10 watakuwa ni wenye kuachilia vijiwe kwa ile Jamaratul Kubra ama Jamarat ile kubwa kabisa. Baada ya hapo watakuwa ni wenye kuchinja na kunyoa nyele ama kupunguza, na wakati huo wakishamaliza itakuwa wataingia katika state ambayo inaitwa at-tahallul as-sughra. Watakuwa wametoka katika ihram lakini hawajakamilisha kabisa kuingia katika state ya halal, na wakati huu wataruhusiwa kubadilisha nguo zao, kutoa zile nguo za ihram, wavae nguo zao za kawaida, waweza wakajiweka manukato, waweza wakakata kucha. Lakini amali ambayo itakuwa hawaruhusiwi kufanya ama kutekeleza wakati huo itakuwa ni mtu kumwingilia mke wake. Kufanya tendo la ndoa ndio itakuwa bado haliruhusiwi kutekeleza baada ya kuchinja na baada ya kunyoa ama kupunguza nyele. Watakwenda haram. Baada ya hapo watakuelekea kwenda haram, wafanye tawafu alifadha na pia wafanye sa'i ya haji. Baada ya hapa ndio wataruhusiwa sasa, watakuwa wameingia katika halal state, wameingia ama wametoka katika ihram kikamili sasa. Na baada ya hapa ndo itakuwa ni halal kwao hata kuwaingilia wake zao ama kufanya tendo la ndoa, na inakuwa amali ya siku ya 10 imemalizika wakati watakaporudi katika mahema yao yaliyoko Mina. Nimependa kuzungumzia haya na kugusia haya ili na sisi ni kama tumehudhuria, tuko pale, tunaona ndugu zetu vile wanavyofanya, wanaoyapitia, na alhamdulillah siku hizi unaoneshwa live mubashar, tunaona alhamdulillah ziko channel zinaonesha. Na hii nimependelea tu kuzungumzia kwa sababu kuona na kuhisi wale ndugu zetu wako katika amali kubwa na amali tukufu, na sisi tuko pamoja nao kidua. Inshallah Mwenyezi Mungu atakabalie haji yao iwe ni hajan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa tijaratan lan tabur.